Katika maeneo ya Uthiru na Muthua, shughuli ya usafi imeendelea kushika kasi huku wanachama wa Intercounty Mazingira Watch wakiongozwa na Kifagio Team wakifanya zoezi kubwa la usafi wa mazingira katika shughuli yao ya kila wiki. Wanachama hao walifanya kazi mbalimbali ikiwemo kufagia barabara, kuokota taka zilizotupwa ovyo pamoja na kusafisha eneo ambalo limekuwa likitumika kama dampo haramu la taka. Zoezi hilo lilivutia wakazi wengi waliopongeza jitihada hizo, wakisema mazingira ya eneo hilo yamekuwa yakiharibika kutokana na utupaji holela wa taka.
Kwa majina naitwa David Kahiga. Tumekuja kusafisha Uthiru. Sisi ni wana Kifagio, tumekuja kufagia tusafishe mji yetu ikuwe mzuri. Hata hakuna kitu ingine tunataka kusafisha tu, bora town yetu ikuwe smart na takataka zote tuondoe. Wenye hawajitokeza siku ya leo, siku ingine wajaribu sana wajitokeze, ndio mji wetu, hii town yetu ikuwe safi.
Katika shughuli hiyo, kundi hilo pia liligusia changamoto ya baadhi ya wakusanyaji taka ambao wamekuwa wakimwaga taka kando ya barabara na kuziacha kwa muda mrefu kabla ya kuziondoa. Wanachama hao waliwasihi wahusika kuhakikisha taka zinaondolewa haraka ili kuepusha uchafuzi wa mazingira pamoja na harufu mbaya inayowasumbua wakazi.
Hii takataka yako hapa Uthiru imekuwa mingi sana, si ikiwezekana ikunjiwe sasa, imekuwa mingi jameni, hata watu hapo wanalalamika sana. Si ichukuliwe, ichukuliwe bwana, imekuwa mingi. Hata ni hizi tu imagine, si upange maneno, panga kazi bwana, hii takataka at least iondoke hapa, mambo ikuwe sawa. Wanakomplain sana, wanakomplain sana. Ondoa, ikiwezekana tu iondoke, ikiwezekana hata leo hata kesho, juu ina complain sana. Alafu hii system ya kuwekanga wakati gari haijafika hapa, ai, hiyo ni kama haikui sawa juu saa ingine unaweza weka wakati umeweka ukute lori imeharibika. Sasa ikiharibika unaona unaweza ni sasa juu inakaa siku mbili tatu mpaka nne. Si uangalie hiyo maneno. Tumakinike, tujitume at least mambo ikuwe sawa tu. Ndio community wasipige kelele. Unajua kitu kubwa sisi ni kufanyia community kazi ikuwe sawa. Sawa, ondoa wewe itakuwa sawa. Thank you. Hapa tuko na maswali ya kujiuliza. Kama ni wewe tumeaminia ubebe takataka, mbona ungoje hali kama hii ifanyike sasa? Kama ni wewe tunajua ni wewe unavaa kusaidia community, unavaa kusaidia watu wa Muthua, mbona unangoja mpaka hali inakuwa hivi sasa? Na wewe ndio umeaminiwa na watu wa Muthua, wewe ndio wamejua, wewe ndio unavaa kubeba takataka, at least upeleke pahali inastahili. Mbona ungoje hali ikuwe namna hii? Na kama hali itafika namna hii, mbona tusiungane pamoja, tusaidiane, tujue nini kinakula kingine, ndio hali kama hii tusije tukaonyesha customer zetu. Juu hali yenye imefikia hapa sasa, na ile ilikuwa ya kitambo, takataka hatukuwa na watu wa kubeba takataka Muthua. Kama hii tutaruhusu, itakuja kukua tofauti na gani? Haina shida, basi tunaelewa. Saa ingine kazi zinakuanga na jam, na saa ingine unaendanga lori inaharibika. Lakini sasa ukishaona vile mafuta imepanda, saa ingine unakuta lori haikuji kwa ule wakati unatakiwa. Mbona usibadilishe system ya kutoa takataka kwa mboma wakati lori haijakaribia? Si ingekuwa tu vyema ubadilishe system mapema, ukubali kutoa takataka wakati lori iko karibu, Ndio at least hata ukisikia lori imekwama, haitakuwa kazi kubwa kuokota hiyo takataka na kupeleka pale lori iko. Afadhali lori ikiwa imepaki na mzigo wake, tuelewangwe, yes, ni lori imeharibika. Tuelewangwe eti at least uko kwa shughuli kwa kutengeneza, alafu ipeleke nini? Ipeleke mzigo. Lakini sasa wakati umeitoa na umeiweka kwa barabara na kila community anapita anaiona, na haina mtu anaweza sema huyu ndiye tunaangalia ni yeye anaichunga ama ni yeye yake. Utakosaje kuongezewa takataka? Si kila mtu atakuja sasa na mikokoteni ya kuongezea hapa. Unajua ni ya muhimu kuchunga kazi wakati mwingine. Hii ndiyo kazi unakulia, hii ndiyo biashara yako, lakini biashara yako unangoja ikuwe namna hii. Alafu wakati sasa customer wataanzia kusema wewe upepangi takataka mzuri, hiyo wakati unaanzia kusema ninaonewa. Hawa watu wa kutoka pale kufika mpaka pale wanafagia, wanaweka takataka wapi? Mpaka hapa. Kwa hivi pande ya wakubwa wetu tunahitaji lori mara moja kwa wiki ya kuzunguka ikichukua takataka kama gani? Kama hii. Hii ndio inapea nafasi watu wa mikokoteni wanaongezea takataka wapi? Kwa hiyo tunataka every week kukuange na lori inabeba takataka mara moja Muthua kwa watu wa maduka. Inazunguka ikibebea kila mtu wa duka. Ndio mambo kama hii iache kukua. Si unaona takataka ni mingi, lakini lori mara moja tu inazunguka Muthua moja hivi tu, hiyo story imeisha. Na si kuzuri, si kuzuri vile. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni kushirikiana. Lori mara moja ifagie hii, na sisi tuingilie wale watu wanaleta takataka na mikokoteni, tujue ni akina nani. Hiyo ndio kushirikiana, Uthiru ibaki kuwa nini? Safi.
Aidha, walizungumzia tatizo la mifereji ya maji iliyoziba, hali ambayo imekuwa ikichangia mafuriko na maji taka kutuama wakati wa mvua. Picha za maeneo hayo zilichukuliwa na zinatarajiwa kuwasilishwa kwa shirika la ILRI pamoja na ofisi zinazohusika na mifumo ya maji taka ili kusaidia kubaini nani anapaswa kushughulikia tatizo hilo.
Sasa drainage yetu ndio hii hapa. Hapa nitapitia hapa, hili ndio hapa kwa ofisi ya wao watu wa sewage na sewer line. Niwaripotie hii ndio wajue nani anafaa kuhusika kushughulika kazi kama hii, na kazi ikuwe simple, sababu tutafungua hii kama hatujafikia wakati wa nini, wa mvua. Hapa hatutangoja, tufungua haraka haraka tuone shida iko wapi. Kwa hivi hii picha nitaipiga, itapeana kwa ofisi ya maji na ndio ofisi ya sewer line. Hiyo iangalie nani anafaa kumakinika pande gani, pande hii, mambo ikuwe sawa.
Kundi hilo pia lilikemea tabia ya baadhi ya watu wanaotoa mchanga kwenye mifereji na kuuacha pembeni ya barabara. Walisema mvua inaponyesha mchanga huo hurudi tena ndani ya mifereji na kusababisha kuziba kwa njia za kupitisha maji.
Mbali sana. Na hii Muthua ilikuwa chafu sana. Miaka si mingi zimepita hapo tu kidogo, lakini tumeng'ang'ana sana kufanya usafi. Kumekuwa kusafi kweli kweli, kumekuwa kusafi, hatuwezi sema hakujakuwa kusafi. Lakini sasa kama tutaachilia tukose kupambana na mambo kama hii, unaona kama Uthiru itabaki kuwa safi? Tunarudi pale pale kitambo kama hatutashirikiana. Mambo kama ni hii mchanga, wacha county walete nini? Walete tractor ifagie hii mchanga yote iwekwe mahali sawa, ndio isiendelee kukua, ndio inachangia kuharibu mazingira yetu. Juu ukiangalia mchanga kama hii iko hapa, ni kufagiwa, imefagiwa kwingine, imefagiwa kwingine, imekuja imewekwa wapi? Imewekwa hapa.
Lakini ukweli hawana pahali kwa kupeleka juu wenyewe wanafagia kwa barabara na wanaweka wapi? Kwa barabara. Sasa ya muhimu tu ni kuangalia wakati tunafanya kazi ya usafi mara moja kwa wiki, mchanga kama huyu, hii mchanga hii niwekwe mahali inastahili, ndio ibaki kuwa Nairobi yetu ni safi, ibaki kuwa Nairobi yetu hairudi kwa enzi za kale. Hatuwezi taka, sababu ukiangalia watu siku hizi wamekuwa wengi, watoto ni wengi, kwa hivyo hata maugonjwa ndivyo iko mingi. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni gani? Tujitume. Hapa ndipo imekuwa kama mnasemanga black spot, juu kila wakati mvua ikinyesha hapa unaona nikiwa nimesimama ni Muthua, lazima kutokelezee kisanga, maji imeingia kwa nyumba, maji imefurika, imebeba vitu za mtu, ama imeua mtu, ama imehamisha mtu. Lakini nimuulize swali moja tu rahisi, tunawezaje kusombwa na maji na tunawezaje kuhamishwa na maji wakati tunatoa mchanga kwa mtaro, tunaweka kwa barabara, tunasubiri mvua inyeshe? Lazima utasombwa na maji juu wakati umetoa mchanga kwa mtaro umewekelea kwa lami juu, wakati kamvua katanyesha kadogo tu, ile mchanga yote inarudi wapi? Inarudi kwa mtaro. Kwa hivi ikisharudi kwa mtaro itarudi na force. Juu wewe ulikuwa umeiweka ikiwa tupati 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 kama hivi unaona sasa. Kwa hivi itarudi ikiwa na force ikiwa mingi, itakuja kama imefunga hii mitaro yetu ya kupeleka maji. Kutoka hapo ikishafunga maji lazima itaingia kwa nyumba. Maji lazima itatupepa. Kwa hivi ndio nasema hivi, wakati tunafanya kazi safi ya kufungua mitaro, tuweke tu mchanga kwa barabara hivi, alafu next tufuatwe haraka immediately na tingatinga, kama ni tingatinga, kama ni lori itufuate nyuma. Tunatoa mtakataka tunaweka kwa lori, tunatoa mchanga tunaweka kwa lori, na hiyo mchanga inaondolewa hapo. Hiyo ndio kuokoa maisha ya binadamu. Lakini wakati umetoa mchanga umewekelea kwa lami, alafu mvua ikinyesha inarudi tena, hamtawahi kosa kusikia visanga. Nani wetu mwenye anaweza kusaidia ajitume kumaliza, atuondolee mchanga kwa mtaro na atuondolee mchanga isirudi tena kwa mtaro. Tunakutafuta.
Wakazi wa Muthua wameendelea kulalamikia mrundikano mkubwa wa taka uliopo kando ya barabara kwa zaidi ya wiki 2 sasa, wakisema hali hiyo imekuwa mbaya sana na inahatarisha afya pamoja na mazingira ya eneo hilo. Ni juhudi ambazo zinaonyesha kuwa usafi wa mazingira si jukumu la serikali pekee, bali ni wajibu wa kila mwananchi.
Unangojea huko kwa nini kuote? Wakati takataka umeruhusu ikakaa hivi, ikaanzia kupigiwa kelele na hii church ya Catholic iko hapa Muthua, ikaanzia kupigiwa kelele, chifu akaanzia kupigiwa kelele na community. Andimini ameanzia kupigiwa kelele akiulizwa, kwani ufanye kazi yako? Unangojea kweli hii hali iende hivyo ukose kuona shida? Si ni ya muhimu tu ungechangamuka kidogo, ama uombe usaidizi, ama tucommunicate sisi wote watu wa garbage, utuambie kuna shida, kuna shida pahali fulani, tuone venye tungekusaidia. Hii imeongelewa kweli tukakosa kusaidiana? Ingekuwa vyema. Kama ni lori imekuwa bei kali, sioni ikiwa ngumu. Mimi niko na kamzigo yangu, wewe uko na hii kwa barabara, na huyo mwingine naye ako na kamzigo yake kidogo. Kwa hivi hata mwenye ako na lori atasema juu ni mafuta anawekanga anapeleka kwenye kuna stahili. Hiyo pesa ya mafuta siwache akupatie. Akikupatia hiyo pesa ya mafuta, ile lori utaita ibebe hii takataka. Ikishabeba hii takataka, naye ule yende mpepee kidogo, naye ule mwingine mpepee kidogo, tutakuwa tumeondoa takataka wapi? Kwa barabara. Lakini wewe Umeomba hii usaidizi kweli? Unangojea hii hali iendelee hivyo kweli? Itafika pahali uanzie kusema admin anakuonea kweli? Yeah? Tafadhali hii takataka niondolewe hapa. Tafadhali hii takataka, kama unajua unahusika, hakuna haja ya kutaja kwa jina. Tunajuana sisi wote, tunajuana sisi wote. Ushauri uko nayo, na sidhani kuna mtu amekataa kusaidia na wewe. Kitu ya muhimu, watu wa Muthua wanataka hii takataka iondolewe hapa, hata wana ubaya na wewe. Kukasirika kwao wakuombi hata msamaha. Ukishawaondolea takataka, msamaha wa saa kupea. Kwa hivi kitu ya muhimu, ondoa takataka hapa. Usaidizi, omba. Weka kwa mtandao usaidiwi. Weka kwa mtandao umepiga simu, haujapata usaidizi. Tutajua wale viongozi tuko nao ni wakina nani. Lakini ya muhimu ni wakaaji wa hapa Muthua, hii takataka waondolewe. Na ikiwezekana, my friend, kama unanisikia, isizidi siku ngapi hii takataka ikiwa hapa? Isizidi siku 2. Juu ikizidi siku 2, hapa naona hatari ikinja. Sisi si wale wa kushangilia wakati watu wanapigana, si wale wa kushangilia wakati mtu anasama. Tunataka sisi wote tukiwa tuko sawa, tunatembea mzuri na tunafanyia community kazi mzuri. At least tunajua tuko njezi kubwa kazini. Lakini tukiwa kila mtu anajituma pande yake. Wenda ukakuwa uko na stress, lakini usilale. Pigia Kifagio na ule mwingine na ule mwingine, hizo voice over weka pale kwa mtandao wetu. Tuko na mtandao unajiita Intercounty. Weka pale hizo voice over. Haujasaidika, nitakuwa wa kwanza kujileta kukusaidia. Kwa hivi ya muhimu, hii hali hii tusiongee sana. Hii takataka niondolewe. Ikishaondolewa, mambo ingine sasa tuongee. Alafu hii system ya kutoa takataka wakati gari iko mbali, tafadhali rafiki zangu, tafadhali wapiga biashara kivyangu kama mimi, watu wenye wanapiga biashara kama mimi, tusitoe takataka wakati lori haiko karibu. Juu wakati umetoa takataka lori ikiwa iko karibu, tunajua inatobokanga mguu. Hata hii lori inaweza knock engine. Wewe ulikuwa unaisubiri kwa Dandora, lakini imenock engine. Hiyo ni miezi 2 ama mwezi mmoja. Na mnajua lori za siku hizi vitu zinatoka China. Unataka kutuambia hali itakuwa hii ukiwa umeweka takataka kwa barabara? Sasa unatuambia iwezekani kukaa miezi. Iwezekani kukaa miezi, mbona iko na wiki 3? Na hujatuambia lori imenock engine. Hii takataka ni ipepwe. Takataka ikishapepwa, watu wa Muthua hawana ubaya. Hata MCA Osama atalala usiku mwanana, chifu atalala mzuri na atapongeza watu wenye wanachapa kazi kwa eneo yake, lakini hawezi pata usingizi kama hali ni hii. Community ikiwa inapigia admin kila siku simu sababu ya hii kazi, sioni venye kuna amani. Vita siku zote iondokee. Ondokea nini? Vita. Ukiona pale kutaleta hatari, afadhali unasuluhisha hapo, halafu kutoka hapo unajua namna ya kuendelea mbele.
Ndio.